Ujambo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, jina langu ni Joseph. Leo tena tunaendelea na masomo yetu, leo nikikuletea somo la namna ya upandaji wa matikiti. Nimekuletea somo hili kwa sababu watu wengi wanapata hasara katika upandaji. Baada ya kupanda matikiti yao wanakuja kugundua kwamba matikiti hayaoti vizuri, na hii ni kwa sababu hawazingatii kanuni za upandaji wa matikiti. Sasa kwa kuzingatia hivyo na kwa kuwa mbegu za matikiti ni mbegu ambazo zinachukua gharama kubwa, ndio maana nikaona nije na kanuni hii. Sasa leo nitakuelekeza kitu cha kufanya. Jambo la kwanza, lazima uhakikishe kwamba udongo wako umeulainisha kama anavyofanya kwenye video, kama unavyoangalia video yetu hapa. Ni kwa sababu mbegu ya matikiti tunapanda mbegu, kwa hiyo ni lazima ipandwe sehemu ambayo ipo laini. Lakini jambo la pili, unapokuwa unapanda mbegu yako ya matikiti, mbegu ya tikiti ina sehemu mbili, ina sehemu ya juu na sehemu ya chini. Sehemu ya juu ni sehemu ambayo imechongoka, inaonekana kama vile imechongoka, na sehemu ya chini ni sehemu ambayo ipo kama kitako. Kwa hiyo unapokuwa unapanda mbegu yako, lazima uhakikishe kwamba unapanda mbegu yako kwa kuisimika. Unaona kwenye video yetu hapa tuna mbegu yetu ambayo tunakwenda kuipanda sasa. Mbegu yetu tunaishika namna hiyo. Unaona mbegu. Kwa hiyo tunaisimika kwa kuonyesha sehemu ile iliyochongoka inakuwa juu na sehemu ya kitako inakwenda kwenye udongo kama hivyo alivyosimika. Na baada ya hapo unafunika mbegu yako na udongo laini. Hakikisha udongo unaotumia kufunika mbegu yako ni udongo laini, kwa sababu mbegu ya tikiti ni mbegu ambayo haihitaji disturbance. Baada ya kuwa umefunika mbegu yako sasa, hakikisha kwamba unamwaga maji ya kutosha. Wapo watu ambao wanafunika mbegu kwa mguu. Usifunike mbegu kwa mguu, kwa sababu kiwango cha udongo utakachokiweka kwenye mbegu yako kinaweza kusababisha mbegu yako isiote. Baada ya kuwa umefunika mbegu yako, hakikisha unaimwagilia maji ya kutosha ili iweze kuota vizuri. Baada ya kusema hayo, mpenzi mtazamaji, hakikisha kwamba mbegu yako unapiga dawa kabla haijaota, na baada ya kuwa imeota hakikisha unapiga dawa.
Au leta nusu lita.
Hii itakusaidia kuweza kuwafukuza wadudu wanaoweza kukata mbegu na wanaoweza kuiharibu mbegu.
Nusu unauzaje?
Baada ya kusema hayo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nina imani ya kwamba kama utafuata kanuni hii utaweza kuotesha matikiti yako bila wasiwasi na hutaweza kupata hasara, kwa sababu kama utaotesha matikiti halafu matikiti yako yajaota, tafasiri yake ni kwamba umepata hasara kubwa.
Nusu lita unauzaje?
Baada ya kusema hayo, nikutakie ukulima mzuri wa matikiti, na nina imani kwamba utaizingatia kanuni ya upandaji wa matikiti ili usiweze kupata hasara na utaweza kufanikiwa. Baada ya kusema hayo, naomba uniandikie, usisahau kuniandikia ni kitu gani umejifunza na ni kitu gani tufanye ili tuweze kuboresha somo letu. Kama wewe ni mtazamaji na msikilizaji wa kwanza kabisa, hujawahi kutazama video zangu, usisahau kusubscribe, like na kucomment ili uwe wa kwanza pia kupata video zangu. Baada ya kusema hayo, nikutakie siku njema. Asante sana.